Kuelekea kwenye mechi ya Simba na JKT Tanzania, tumekutana mmoja kati ya mshabiki wa Simba ambaye alikuwepo hapa akiangalia mechi hii. Bwana, mechi umeionaje?
Mechi nimeona iko vizuri. Simba iko vizuri. Naamini timu yangu iko vizuri.
Ipo vizuri upande gani hasa? Maana tumeona mmecheza vizuri lakini pia mmeweza kupata mabao mengi sana. Labda vizuri huo uko kwenye nini hasa na mkaweza kupata mabao haya mengi?
Simba kwa sasa hivi iko vizuri katika sehemu zote. Yaani katika idara zote. Idara ya washambuliaji iko vizuri, nyuma beki iko vizuri, katikati viungo wako vizuri. Kwa hiyo Simba ana kila sababu kupata ushindi wa aina yoyote ule.
Tumeona jana wapinzani wenu waliweza kuibuka na ushindi wa mabao matatu na walijitamba sana kwenye mechi ya jana. Mnawaambia nini kuelekea tarehe 18 pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Sisi kama Simba tunawaambia tarehe 18 lazima tutatoa kalisha. Lazima tuwafunge. Hawana uwezo wa kutufunga Simba, Yanga. Kwa sasa hivi hawana uwezo wa kutufunga.
Kwa mnawakela na nyinyi.
Lazima tuwakele tarehe 18. Yaani chini ya kupungua goli 5 tunawapiga.
Labda mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana leo katika hii mechi?
Katika hii mechi leo amenifurahisha Kagere. Amenifurahisha Meddie Kagere. Wote amenifurahisha, lakini Meddie Kagere amenifurahisha vizuri, amefunga magoli mawili mazuri tu. Ndio.
Labda kitu kingine ambacho unaweza ukiangalia kikosi cha Simba kwenye mechi ambayo inakuja atakayocheza na Yanga, unahisi kitu gani kiongezeke kwa mwalimu, akiongeze kwa wachezaji mradi mechi iwe nzuri zaidi?
Mechi ya kuongeza kama mwalimu aongeze kwa kikosi kile kinachoanza. Hata kianza kikosi kile kile kwa Simba iko vizuri. Kwa taka kikosi kile, ila tu hamasa wachezaji waongeze hamasa, cheze kwa kujiamini. Sisi kama Simba tuko vizuri kwenye ligi ya Tanzania.
Watu walizania kwamba leo Morrison hataweza kucheza kutokana na sakata lake ambalo limepelekwa kule kwenye uongozi TFF, lakini tumemuona ameingia hapa. Unahisi Simba wana vigezo vyote vya kumtumia Morrison kama vile ambavyo Yanga wanaongea kwamba hawana vigezo hivyo?
Simba na vigezo vya kumtumia Bernard Morrison kama mchezaji wao, ila Yanga wanaongea kwa pressure kama tarehe 18 yule mchezaji asicheze Morrison, lakini kwa sisi kama Simba tuna pressure mchezaji wetu na atacheza na ataendelea kucheza tarehe 18 anacheza bila wasiwasi na yoyote.
Kwa hiyo hii wameianzisha kwa sababu ya mechi hiyo ambayo
Mechi ya dabi ndio ameanzisha nani kama hii. Yaani mechi kama ameanzisha kwa sababu ya mechi ya dabi.
hawataki acheze kwa sababu ya mechi ya dabi.
Wanamuogopa, Morrison wanamuogopa. Lakini si yule mchezaji wetu na atacheza Morrison. Kwa hiyo mechi ya dabi anacheza kama kawaida Morrison.
Kwa hiyo mnaenda kuwakela.
Lazima atawakila. Morrison atacheza, lazima atashinda goli. Lazima
Bwana, tunaye mtani wako hapa. Mtani njoo bwana na mwenzio kidogo. Mtani vipi?
Poa kabisa kama kawaida.
Kama kawaida. Tunamuona leo mtani wako ameweza kupata ushindi mnono sana baina ya JKT Tanzania. Kwanza unaweza ukazungumziaje kwa kifupi kile kiwango ambacho amekionyesha Simba leo?
Kiwango cha leo nimeona watani zangu wamejitahidi. Ila tunawakaribisha sana tarehe 18. Na sisi tumejipanga tarehe 18 kupata ushindi na kuacha pointi za kutosha.
Jambo la kushangaza ni kwamba ilisemekana kama Morrison hatacheza katika mechi hii hapa kutokana na sakata lake ambalo limepelekwa malalamiko kwenye TFF, lakini tumemuona Morrison amecheza. Kwa hiyo wewe kama shabiki wa Yanga na mwana Yanga una kipi cha kuongea hapa?
Hilo swala mimi siwezi kuliongelea, tuliachie tarehe 18 TFF itatoa majibu.
Shabiki wa Simba mwenzio alikuwa anasema kwamba kuna hofu ambayo nyie mlikuwa nayo ya kutumika Morrison kwenye mechi yenu ya tarehe 18 kwa sababu inawezekana kama Morrison atawazibu sana sababu anawajua vizuri sana Yanga.
Siku zote mchezaji anayetoka Yanga kwenda Simba hapati uwezo wa kucheza kama mchezaji anayetoka Simba kwenda Yanga.
Kwa hiyo jana mmeweza kushinda mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union. Leo mtani wenu kashinda ugenini. Mechi ya tarehe 18 kweli hata kupiga nyingi pale kwa Mkapa.
Kila mtu acheze mechi zake. Yaani sasa hivi kila mtu acheze mechi zake na kila mtu aisemee timu yake. Ila sisi tumejipanga msimu huu.
Kwa hiyo mtani wako huyu hapo unamwambiaje?
Mtani wangu ajipange vizuri, ajipange. Lakini agie tarehe 18 kipigo kiko pale pale. Kwa Yanga hii tulionayo tuna kikosi kipya, ina maana tumejipanga vizuri kwa tarehe 18 kupata matokeo.
Bwana asante sana. Umemsikia mtani?
Nimemsikia, ila mimi naamini tarehe 18 sasa kashalala. Tarehe 18 sasa kashalala, mapema tutalala.
Kwa hiyo utampo.
Hawezi kuamini. Kama ilivyokuwa mechi ya leo.
Lakini ukumbuka kwamba mechi ya ligi iliyoisha aliweza kukutandika mtani wako. Mechi ya ligi ya Chambali ile ya FA.
Nishakuelewa. Mechi ya ligi leo msimu mwingine na msimu mwingine. Kwa hiyo tunaamini yani kama ilivyokuwa mechi ya leo, dakika 3, dakika 4, dakika 5, hao afikishi dakika 10 tushawafunga. Tunajiamini.
Kwa hiyo dakika ngapi?
Dakika 10 hawafiki, washanyamaza tushawafunga. Na sasa hivi muda mapema sana watalala tarehe 18.
Bwana mtani unamwambiaje? Mbona kama hajinasi sana?
Yaani ni hivi, sio kwa Yanga hii.
Kwa Yanga ile tulio wao wanapenda kutubeza, lakini msimu ulioisha tumechukua pointi 4 kwao. Msimu huu tunajipanga pointi 6 zote tunachukua kwa mnyama.
Unamsikia anavyosema?
Hawezi kuchukua pointi 6 kwetu mwaka. Hawezi kupata hata sare hawezi kupata kwa mwaka huu.
Hapati sana.
Kwa msimu huu Simba kwa vizuri sana tofauti na wao.
Bwana,
Kwa sababu mpaka sasa hivi kwanza hata kocha hawana. Yaani kwanza leo hii maki kocha hawana. Wao wajipanga za kutafuta kocha. Sisi
kwanza ni naye mtu wa Yanga kwanza hapa aniambie hivi kitu hasa kilichofanya mpaka kocha asitishiwe mkataba wake Yanga ni kitu gani? Maana tumeona mechi mlikuwa mnafanya vizuri, ushindi mnapata, lakini kitu gani ambacho kisababisha mpaka mkaanza kumtimua kocha?
Yule kocha aliyokuja pale Jangwani sio chaguo letu la kwanza. Ila kocha chaguo la kwanza atakuja. Ila sisi tumejipanga. Swala la kocha, kocha anakuja anayetakiwa kuja pale Young African.
Sio chaguo la kwanza, lakini alikuwa anafanya vizuri.
Alikuwa anafanya vizuri, lakini sasa yayo mimi siwezi kuiongelea sana kwa sababu mimi sio msemaji wa timu.
Kwa hiyo kwa hichi kipindi ambacho mnaelekea kwenye dabi kubwa sana ya Dar es Salaam, na ikiwa kocha hayupo, lakini huu kocha ambaye ameondoka alikuwa na mbinu nyingi sana, alikuwa tayari ameshazitoa. Huoni kama Yanga hapa watavaganyika kidogo kuelekea kwenye mechi ya mtani?
Mtani, yani hii game ya Simba na Yanga ni timu ya watani, na watani siku zote Yanga akiwa mbovu ndio anamfunga Simba akiwa vizuri. Yani ndio anachosema hivi, timu ya
Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba Yanga sasa hivi ni mbovu, kwa hiyo ataenda kumfunga Simba.
yani siku zote wao wanatubeza, lakini watakuja kwa Mkapa, tusubiri siku hiyo watakiona cha moto.
Unamsikia anavyosema?
Anamsikia, lakini akumbuke mara mwisho anasema timu yake ilikuwa mbovu lakini amekula goli 4. Akumbuke kwanza hilo. Yaani akumbuke mara mwisho timu yake ilikuwa mbovu, Simba ilikuwa vizuri akala goli 4. Kwa sisi tunaendelea yani mwendo sio pale pale. Kuanzia goli 4 na kuendelea. Tarehe 18.
Bwana, hapa nipo na mashabiki wa timu ya Yanga na timu ya Simba. Ukumbuke kwamba jana Yanga ameweza kushinda mabao 3-0 na tuliongea na mashabiki na waliongea ni vile vitu ambavyo waliona kwenye mechi, sababu Yanga jana alicheza vizuri sana. Lakini leo pia tumemuona mtani wa Yanga ambaye ni Simba, naye pia ameweza kucheza mpira mzuri sana, ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 pale Dodoma. Bwana, mimi nawatakia kila la heri kwenye mechi ya tarehe 18.
Asante, asante sana.
Una kitu gani cha kumwambia cha mwisho mtani wako?
Yeye hajajipange. Ni kipigo kiko pale pale. Sisi tunaendeleza kipigo kwenye ligi. Tunahitaji pointi 6 msimu huu.
Na chengine unachokumwambia mtani wako?
Mimi nachomwambia mtani wangu kama tarehe 18 lazima tumfunge. Yaani na shida pointi zake 3. Tarehe 18 lazima nichukue.
Bwana, asante sana.
Asante sana.
Asante mzee.
Asante sana.
Bwana, asante.
Jamani, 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 jamani. Mungu Baba wetu saidie, tushike mkono tusonge. Watanzania tusikate tamaa, tupige magoti tuombe. Wananiita mbunge mtarajiwa, ama ukipenda basi nite Mshua Master. Bwana, mimi Kingwendu lile bwana, naangalia sana Top Level TZ. Heno heno kwa raha zangu. Thank you my friendos.